Oh, NYG nayo itasimama. Ushindi wake ukuwa kwenye mwamba, imba eh. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Katika macho ya nyama ninapotazama juu, na hata katika ulimwengu wa roho
Ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 7 2025 ambapo Mungu alitupa kibali kupanda mlimani kwa maombi maalum ya umiliki wa nchi. Neno lake Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 56 mstari wa 7, nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Hakika Mungu ametupandisha mahali pa juu. Haikuwa tu ni kupanda mlima kwa maana ya mwilini, bali Mungu ametupandisha panako nafasi zetu na kutupa neema na kibali katika mkoa na katika nchi. Hakika Mungu amekubali sadaka zetu na sala zetu zimepaa kwake kama manukato. Hakika tulipofika kilele cha mlima, ni wazi pia tumefika kilele cha mafanikio yetu. Ni majira yetu sasa kukalia nafasi zetu za umiliki. Nimesikia shuhuda nyingi sana baada ya jeshi hili la watu 77 waliopanda mlimani kuombea hatima za wana wa nuru wote. Hakika watu wamepokea hii neema na baraka. Neno la Mungu linasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Yakobo 4:6. Neema ikazidishwe kwako kwa utele wa baraka nyingi. Kwenye maisha kuna kupanda na kushuka, kuna milima na kuna mabonde. Huwezi kushinda bila msaada wa Bwana. Mithali 3:6 inasema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Mkiri Mungu, mkiri Yesu ili anyoshe mapito yako. Basi nikukaribishe katika ibada zetu hapa Songea mjini, eneo la Msamala, nyuma ya sheli ya Mburushi. Tuna ibada kuu kila Jumapili saa 6 kamili mchana na Jumatano ni saa 10 kamili jioni. Lakini pia tuna ibada siku ya Jumamosi inaitwa kliniki ya kiroho, ambapo Apostle Bilali anaonana na mtu mmoja mmoja kwa ushauri, maombi, maombezi na kufumbua fumbo. Muda ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi. Una jambo lolote gumu, basi njoo. Nimalize kwa neno hili, Mathayo 5:6 inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Nehemia 9:20 inasema, ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Barikiwa na Bwana. Karibu sana.
Kama nilivyoinuka, ninaweka agano mahali hapa, ninapokanyaga mahali hapa, mimi ni mshindi, ninashinda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nimefunguliwa, nimeinuliwa, nimeinuliwa juu sana kama Bwana jina lako lilivyoinuliwa, na mimi pia nimeinuliwa.